Mpaka atoke darasani, sawa? Haitwi imamu mpaka mtu atoke wapi? Darasani. Haitwi kadhi mpaka atoke wapi? Darasani. Kwa utaratibu huu, waliotutangulia kama wangeishi hivi, hawa tulionao tungekuwa nao?
Si bwana.
Haiwezekani hata kidogo. Sasa tukasema inawezekana kwa makusudi au kutokujua. Tukasema twende na ajenda kwa wenzetu. Mimi nashukuru Nyangamala ushirikiano upo, lakini tulifika mahali kwingine, sio hapo, na mheshimiwa wapo. Mwalimu wa darasa anaitwa na imamu, anasema wewe huna uwezo wa kuniita. Sisi tumeshangaa, nieleweka vizuri, tumeshangaa hata thamani ya umri, cheo alichonacho, hata elimu wewe, maanake elimu ni wa kusoma, wala walimu hao wengine wanaajiriwa kwa maeneo mbalimbali. Sasa uwe na elimu kubwa ukose maarifa, inawezekana? Inawezekana. Sasa tukasema twende na ajenda. Sisi tukikuja kwenye huu msingi wa madrasa tumebaini mambo manne. La kwanza tumejizuka sana, tukasema madrasa zipo nyingi, hazipo, na zilizowepo hazifanani na zinazotakiwa ziwepo, hazisimamiwi, hazihangaikiwi, hazina mahusiano, kwa sababu sisi tulichozoea zamani, mtu alikuwa anakusanya watu zaidi ya 40, watalima, watatwanga, watakula, watakufanya kufua nguo, watafanya hivi. Uongo kweli?
Dhahiri dhahiri.
Sasa unakwenda tu unarudi basi, lakini na kwa ngumu. Tukasema kuna mahala tulikosea. Sasa twende tukaongee na wenzetu tuone na wao, sisi hapa tulipoona na wao wanapaona. Kwa mujibu wa sensa wanahukahuka, misikiti iko mitano, sio mji mkubwa, eh?
Mkubwa.
Lakini pia madrasa ziko sita, sawa shehe? Na hakuna madrasa iliyobeba watoto 300 ipo. Ukomo wa juu kabisa shekhe, madrasa moja inaweza kuwa na watoto wangapi?
Wastani wa wanafunzi 20, 30.
Haya, mtu akituambia hapa somo Qur'ani ametuuzi? Maana tukifanya hesabu na ukauka Waislamu na usiku Waislamu wengi wale nani?
Waislamu.
Naeleweka vizuri?
Dhahiri.
Akatokezea mtu sema hapa Qur'ani haisomi, bado hajatuuzi, isipokuwa anafanya nini? Anatukumbusha. Mimi niombe sana, sisi ndio wenye dhamana, na mkutano huu tumewataka kila msikiti waje watu wanne, kila madrasa ije na watu wanne, na halmashauri ya kata ile yenyewe timu yake yote ije hapa. Lakini kuna watu wadau au tutawazungumzia baadaye, tunawaacha na wao wanajiacha, lakini ni wadau katika jambo, sawa. Sasa tukasema tukichukua takwimu ya huku kwetu tarafa mzima, ni kila mmoja angetimiza wajibu wake mwaka mzima, amekaa hajaitwa popote kwenye dini, anaitwa kikao hakuja. Nimefurahi mahudhurio ya Mandwanga na nimefurahi mahudhurio ya Nyangamala kwa sababu ni wenyeji, si ndio? Lakini nimeumwa kidogo nani ya naukauka kwa sababu ndio wenyeji, lakini nimeumwa kidogo na mahudhurio ya wapi?
Na hukauka. Na hukauka.
Nyangamala. Shekhe huyu na katibu wake anapambana kufanya kazi usiku na mchana, sawa sawa. Sasa msingi mlipotoa tunataka tutafute wote kwa pamoja. Sasa mimi tumekuja kwenu walimu wa madrasa, tumebaini mambo manne. La kwanza, madrasa nyingi yatima, Maimamu upo? Maimamu upo?
Tubo.
Ndio wenye madrasa hizo. Shekhe wa mji anapokea taarifa kutoka kwa imamu. Utaratibu ulivyo, imamu msimamizi wa dini mji mzima na khalifa. Na khalifa hapa ajua hata madarasa ngapi eneo lake hajui, kwa sababu haitwi na wala hajipeleki. Sawa? Lakini ni kiongozi. Sasa ili mambo yetu yaende, lazima wote tuwe wamoja. Kwa hiyo tulibaini madrasa zetu hali sio nzuri, sio dhaifu, baadhi ya kule huku mambo yanakwenda vizuri, lakini lazima tuseme. Lakini pia liko tatizo lingine tuligundua, kufananisha. Yaani mwalimu wa madrasa akiwa na rafiki ambaye haeleweki vizuri, basi mwalimu huyo hatakuwa na raha na mji huo. Huyu si ndio wale wale. Sasa si uende darasani ukasikiliza anachosomesha, au sio hivyo? Eh? Maana usimhukumu mtu kwa kumkadiria tu. Nenda tembelea kwa dhamana ulionayo, fanya unasalimia, utasikia sikia kidogo pale, utamweka askari wako bodyguard, ataangalia angalia, atakupa taarifa. Ukuelewa, ita mkutano wa wazazi, waambie tumuongeze mwalimu. Mwalimu anafanya kazi nzuri, tumuongeze mwingine. Si basi? Eh? Sasa mimi niombe sana, tuliona hili. Kuna kutoelewana vizuri, wote tunafanya kazi moja halafu hatukubaliani. Jambo hili linatusikitisha na halitunogei, na hasa ukutani wa mtama. Nyingine tunaliona madarasa zetu uwezo mdogo. Kwa kuwa uwezo mdogo, wanakata tamaa kwa kila kitu. Sasa ili wafike lengo, tuwashike mkono. Kutoka sisi maimamu au ndio maimamu baadaye. Madarasa yale sasa hakuna, yalibakia ni haya haya, au sio hivyo? Mshikamano nawapenda sana, na nyinyi mna vita kubwa na waumini msikitini, sio mchezo. Vumilie kama mnavyozungumza, lakini fike mahala mkikosewa mseme, msinyamaze sana. Naeleweka kauli eh? Naeleweka
Ndio.
eh? Maana kukosewa kuna namna nyingi. Maana mtu anaona hapa imamu anatawadha pale, basi atasema mtu hapa kimu na hili nataka kukufundisha wewe, mwambie tu bwana, mimi ndio imamu, wewe unasema nani? Au sio hivyo? Kesho atajua kama mimi nilichokifanya sio kitu kizuri. Naeleweka vizuri? Kwa sababu imamu lazima apewe thamani yake na mwalimu wa madarasa abaki na utaratibu wake na mahusiano yawe umoja. Yaani watu hao kila baada ya wiki moja, siku tatu wakutane, wabadilishane mawazo kuhusu dini. Mwalimu mkuu na mwalimu msaidizi. Akitoka mwalimu amwage imamu, imamu akitoka kidogo amwage. Itafika mahala akiitwa tahala la imamu, basi na mwalimu atamuita kwa nani? Ulongo kweli?
Basi.
Kama waelewani wataitana. Badilike, tujenge. Sawa? Tubadilike, tujenge. Walimu hawa hakuna wanachopata, 200 zenyewe hazitoki, kazi wamefanya kubwa. Tuongeze fikra maimamu kuwapenda walimu, ili uwepo wao baada yao kutoka waache athari, si tukumbuke kama tulikuwa naye mtoto fulani alilea darasa hili, kuna yule, kuna yule, kuna yule, au sio? Niwaombe sana, kazi mnayofanya ngumu, tushikamane, hali ngumu. Sisi tarafa hii tunachangia shilingi ngapi halmashauri? Hivi kuna siku tulikaa kama tarafa, maana leo hapo ni tarafa, tukaweka azimio tarafa ya Engamala tuseme tunakusanya shilingi 2 katika kila zao la ufuta korosho, mfuko wa maendeleo ya elimu. Akituuliza mtu tuseme elimu gani? Sawa sawa.
Tunashindwa kumlipa mwalimu, lakini halmashauri wanachukua 30,000, shilingi 300,000, 3,300 wanachukua kila kiongozi, alafu wanaleta 10, milioni 10 kata hii, milioni 10 kata ile, milioni 10 kata ile, na wewe huumwi, huulizi, wewe uhoji. Lakini kama tukiwa na mfuko wetu wenyewe, hakuna mwalimu atakayekawia kulipwa hapo. Inawezekana. Leo tumesema hivi, kila msikiti uje na shilingi 10,000. Tumesema sisi, sio hao viongozi wenu. Tumesema kwa ajili ya maisha, lakini tukitaja kilichotokea hapo huwezi kuamini. Naeleweka vizuri? Shilingi 10,000, imamu msikiti umekaa vizuri na waumini wake. Nimeitwa kwenye kikao, kuna barua hii. Wewe aga tu imamu, usikonde. Umesikia? Umepata barua, simama usalimie, waambie nimeletewa barua, natakiwa 1 2 3 na 5. Kwenda mnako nyinyi, kuto kwenda mnako nyinyi. Warudisha. Mtalani watu wenyewe hao. Waliko unao utawaona unao. Sawa? Naeleweka vizuri? Kwa sababu kuna mahala unakwama kiongozi wewe mwenyewe tu. Wewe umeletewa barua unatakiwa kwa ajili ya umma, alafu ukonde wewe ukalime kibarua, inawezekana? Inawezekana. Mwalimu wa madrasa, ndio maana tukaleta na mlezi. Tumeona baadhi ya madrasa hazina mipango baina ya kusomesha na mwalimu kwenye wazazi shilingi 200 basi hawezi kufika. Tubadilike, niwaombe sana, tumieni kamati zenu vizuri kuzisimamia kutengeneza mipango ya madarasa zenu. Hali mbaya, lakini pengine itilafu ya hela kukaa majumbani, tumeziona hela hizi, basi hela vanilia, hela yuko basi, tukasema haiwezekani. Sasa hili tutaliangalia, kuna jambo litakuja huko mbele. Sasa mimi agenda hii tunataka uhusiano mzuri baina ya walimu madrasa na viongozi wa dini, viongozi wa dini na walimu wa madrasa, kwa sababu ni wamoja. Hapa tulipofikia tulianzia huko huko, na hao waliotusema sisi na wao watafikia huko kuliko sisi. Nimeeleweka vizuri? Kwa hiyo lazima tuwe wamoja, na sisi kama viongozi kwa nafasi zetu tupite pite kwenye hayo madrasa, tusiache kimya. Walimu wako wengi wa aina mbalimbali. Utasema watoto wanasoma, kumbe wanasomeshwa. Kitakachotokea pale hutaweza na wala hutategemea, lakini ukipitapita utajua. Kuna mwalimu mmoja nimemuona mwaka mzima hajavaa kofia hata siku moja, hataki kuvaa kanzu hata kidogo. Yeye ana t-shirt hizi waliotoa nini Mo sio na nani, basi sio kuikutana matana basi. Na mwalimu kumuiga mwanafunzi matendo ni wiki moja, kumfundisha alifu mpaka kufika ama miaka 5. Akinyoa naye atanyoa, akilegeza suruali naye atalegeza, akikatia huku usoni cha nywele zake naye atakata. Sawa sawa.
Naam.
Alafu unatukana uzazi tu, tuwe na neno vibaya, kumbe mwalimu anachangia kumlea mwanao vibaya. Tumswali.
Sallallahu alaihi wasallam.
Naeleweka vizuri?
Sawa.
Sasa sisi viongozi tusimame kuwatazama walimu wetu, tusimame kupendana na walimu wetu, tutembelee madrasa zetu tujue wako wapi. Umeeleweka vizuri? Tutagundua kazi wanaofanya hawa mabwana sio ndogo, na sisi tunawategemea. Mashauri yote ya kule wilayani hawa tunao. Sasa iweje huku kwao kudidimiza, sisi tunawapa thamani hawa? Haiwezekani. Tukasema twende twende, hili lilituumiza, tukasema tuje kwenu. Walimu hakuna wanachopata, hali ngumu, hawathaminiki, kuna matatizo chungu mzima. Viongozi wa dini tuwaangalie walimu wetu, na walimu mkubali kwamba kuna viongozi wenu kwenye dini maeneo husika. Shida ingine unajipa wewe mwenyewe, ukimdharau shehe naye atakudharau, au sio hivyo? Ukimpenda shehe atakwambia lile na lile na lile, atakuita kule na kule, atakusaidia kile na kile na kile. Hivyo ndivyo inavyokwenda. Niwaombeni sana, Moja ya mambo yetu tuliyopita pita, tumeona hali ya madrasa zetu haziendi vizuri na tunatakiwa zisonge mbele kuliko hapa ilivyo. Kwani nidhani mimi nianzie hilo, lakini mwenyewe atapata dakika 5, maana katika timu iliyozunguka huyu akuzungukia huyu, tuliwagaa watu tofauti, kanda tatu hizi tuliwagaa watu tofauti tofauti, kwa na yeye atapita kuona na tufike mahala yapo tuliyaona, na mwenyewe atashauri mfanye, ili tuone sasa kama tutafanikiwa. Kwa agenda hii, ewe nikukaribishe ili tumalizie, basi tuone wenzetu wanakwendaje. Mkurugenzi, anzia.